Asante Yesu. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Wow, wow. Yesu ni mwema kila wakati. Tumsifu Yesu. Tunatambua katika maisha yetu kwamba Yesu ni mlinzi wetu. Acha tushukuru ni kwa ajili ya neno. Oh Yesu, tazama, ninashukuru ni kwa ajili ya asubuhi njema. Tunasema ni asante Baba, maana wewe ni mweza wote ndani ya maisha yetu. Oh, tunashukuru Baba ni kwa ajili ya neno ambayo tunaenda kujifunza asubuhi ya leo. Tunajua kwamba wewe ndio unayetufundisha zaidi. Tunaomba Baba kupitia kwako tukapidi kuelewa zaidi. Kupitia kwako Baba tukazidi kujifundisha zaidi neno lako. Asante Yesu, maana wewe ni mwema. Zaidi ya yote Baba tutazidi kusema asante siku zote. Kwako Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Asante Yesu. Tunaweza tukaanza. Tunataka tujifunze kitu kidogo kwa muda mfupi. Tumsifu Yesu.
Amen.
Tunataka tujifunze kuhusu manufaa ya kanisa kwa mwamini. Manufaa ya kanisa kwa mwamini. Ni jinsi gani mwamini anaweza nufaika katika kanisa lake la mahali. Manufaa ya kanisa kwa mwamini. Manufaa ya kanisa kwa mwamini. Ni jinsi gani mwamini anaweza nufaika katika kanisa lake la mahali, au ni jinsi gani mwamini anaweza kuipata ile umuhimu katika kanisa lake. Kanisa ni mkusanyiko. Tunajua kwamba kanisa ni mkusanyiko wa kimwili wa mwamini. Kanisa, unaweza ukaandika kama unaandika. Kanisa ni mkusanyiko wa kimwili wa mwamini mahali fulani. Kanisa ni mkusanyiko wa kimwili wa mwamini mahali fulani. Kanisa ni mkusanyiko wa kimwili wa mwamini mahali fulani. Tunajua kwamba mahali waamini wanapokutana kwa ajili ya mikutano zao ama ni kwa ajili ya mikusanyiko yoyote, mahali pale tunatambua kwamba ni kanisa ambao waamini wanakutana ni kwa ajili ya kuomba, kuhimizana na Kutiana mioyo. Tumsifu Yesu. Kanisani ni mahali waamini wanatiana mioyo. Tumsifu tena, na kuhimizana mmoja baada ya mwingine. Tumsifu Yesu. Kanisa lako la mahali ni mpango wa Mungu. Tumsifu Yesu. Kanisa lako la mahali ni mpango wa Mungu kwa ajili ya ukuaji wa kila mwamini. Kanisa lako la mahali ni mpango wa Mungu kwa ajili ya ukuaji wa mwamini, ni kwa ajili ya ukuaji wa kila mwamini. Kanisa lako la mahali ni mpango wa Mungu kwa ajili ya ukuaji wa kila mwamini aweze kunufaika nalo. Aweze kunufaika nalo. Aweze kunufaika nalo. Tunatambua kwamba tangu mwanzo Mungu alikuwa na wazo la kwamba mwamini. Tunatambua kwamba tangu mwanzo mwamini au Mungu alikuwa na mpango ni kwa ajili ya ukuaji wa kila mmoja. Tumsifu Yesu. Tunatambua kwamba tukienda mahali kanisani hatuhitaji kubakia mahali pale pale. Tumsifu Yesu. Tunahitaji tukasonge hatua baada ya nyingine. Tumsifu tena. Hatufai kubakia mahali pale, bali tunafaa tuzidi kuona ni jinsi gani tunapokuwa. Tumsifu Yesu. Unapozaa mtoto huwezi tarajia venye umemzaa baki mahali pale. Tumsifu Yesu. Hata sisi tulizaliwa tukiwa wadogo, lakini sasa tumekuwa watu wazima. Tumsifu Yesu. Ulizaliwa ukiwa mtoto, ulitambaa, ukasimama, ukaanza kuongea, na sasa hivi we ni mtu mzima, unajua la kuchagua. Tumsifu Yesu. Unajua mema na mabaya. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo mwamini mzuri katika kanisa lake, unahitaji kutambua kwamba inafaa ukienda mahali fulani, inafaa uwe na ukuaji, uone ukuaji katika maisha yako. Usione umebakia tu mahali pale ambayo ulikuwa. Tumsifu Yesu. Inafaa uzidi kuona matunda mazuri ya Kristo ndani yako. Tumsifu Yesu. Ndio uweze kujua kwamba Mungu yu ndani yako kila wakati. Tumsifu Yesu. Tunaona kwamba unapokuwa unaamini, tunaona kwamba unaweza kuandika. Tunaona kwamba unapokuwa unaamini unakuwa mwili wa Kristo Yesu. Mwamini anapompokea Yesu ndani mwake, tunaona kwamba unapokuwa unaamini unakuwa mwili wa Kristo. Tumsifu Yesu. Unakuwa mwili wa Kristo Yesu kwa sababu unaamini katika injili yake. Tumsifu Yesu. Yeyote yule ambaye anasema yeye ni mwamini, tumsifu Yesu, Kristo yu hai ndani mwake. Tumsifu Yesu. Kwa sababu Yesu anakaa ndani yako siku zote. Tumsifu Yesu. Ndani ya mwamini Yesu yuko mahali pale. Tumsifu Yesu. Maana alisema alikufa akafufuka, ni kwa ajili kupitia ufufuo wake ulipata kuokolewa. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo mwamini anapoamini tu neno la Kristo, tumsifu Yesu, mahali pale unapotambua kwamba injili ya Kristo itambulisho katika maisha yako, ndiposa unakuwa mwili mmoja pamoja na Kristo. Tumsifu Yesu. Unaungamana pamoja naye. Tumsifu Yesu katika maisha yako. Mwili wa Kristo au jamii ya Kristo au Mungu ni jamii ya kiroho ya waamini wote. Mwili wa Kristo au jamii ya Kristo au Mungu ni jamii ya kiroho ya waamini wote. Mwili wa Kristo au jamii ya Kristo Yesu au Mungu ni jamii ya kiroho ya waamini wote. Mwili wa Kristo au jamii ya Kristo Yesu au Mungu ni jamii ya kiroho, ni jamii ya kiroho ya waamini wote.
Tunakuwa jamii moja kupitia mwili wa Kristo. Tumsifu Yesu. Yeyote yule ambaye amempokea Yesu ndani ya maisha yake ameungana na amekuwa kitu moja pamoja na Yesu. Kwa hivyo waamini wote wamekuwa jamii moja. Tumsifu Yesu. Yeyote yule ambaye ameamini pale nje ama yule ambaye anatambua Yesu ni amekuwa nuru katika maisha yake, amemtoa gizani akamweka nuruni, anafahamu kwamba siku zote yeye amekuwa mwili mmoja, na kwa hiyo anakuwa jamii moja pamoja katika mwili wa Kristo. Tumsifu Yesu. Anakuwa mwili mmoja ndani ya Yesu Kristo. Mahali popote walipo mahali popote walipo bila kujalisha dhehebu au kanisa, dhehebu au kanisa, mahali popote walipo bila kujalisha dhehebu au kanisa, ni katika kuamini kwao, ni katika kuamini kwao. Mahali popote walipo bila kujalisha dhehebu au kanisa lao, ni katika kuamini kwao. Tumsifu Yesu. Haijalishi unashiriki wapi ama kanisa lako liko wapi. Tumsifu Yesu. Haijalishi wewe unatoka nchi nyingine, lakini bora tu umempokea Yesu ndani ya maisha yako, unakuwa kitu kimoja na Yesu Kristo. Tumsifu Yesu. Unakuwa kitu kimoja, ndiposa mnaitwa mwili wa Kristo. Tumsifu Yesu. Linaitwa kanisa la kiroho, yaani mwili wa Kristo. Tumsifu Yesu. Mtu anapokuwa katika maisha yake ya kiroho anakuwa mwili mmoja wa Kristo. Tumsifu Yesu. Mwamini yeyote yule anayempokea Yesu anakuwa kitu kimoja na hao waamini wote, iwe ni Kenya, Tanzania, Uganda, mahali popote ama nchi yoyote, wanaitwa mwili pamoja na Kristo. Tumsifu Yesu. Wanakuwa mwili mmoja. Tumsifu Yesu. Kila mmoja mahali popote, haijalishi dhehebu yake, mradi tu yeye ni mwamini katika ufufuo wa Kristo. Tumsifu Yesu. Kupitia ufufuo wao tunaona kwamba haijalishi mahali popote unapoenda kumtafuta huyu Yesu, hata kama unaendanga Amerika, hata kama unaenda Egypt, tunatambua kwamba wewe kupitia ufufuo wa Yesu Kristo umekuwa mwamini. Tumsifu Yesu. Kupitia ufufuo wake mumekuwa mwili mmoja na Yesu Kristo. Tumsifu Yesu. Majina ya kanisa, mwamini anafaa tambue kwamba majina ya kanisa haikufanyi, majina ya kanisa haikufanyi huwe bora kuliko wengine. Tumsifu Yesu. Mwamini anafaa tambue siku zote katika maisha yake kwamba majina zote ulimwengu huu haikufanyi huwe bora kuliko wengine, si ndio? Hapana, hayo ni majina tu kulingana kwa ajili ya utambulisho wa hapa duniani. Yanakuwa yapo kwa ajili ya kutambulisha kusanyiko la waamini, kutambulisha kusanyiko la waamini. Tumsifu Yesu. Hapo nyuma tulijifundisha kwamba sisi wote mbele za Mungu tuko sawa. Tumsifu Yesu. Katika maisha ya Yesu Kristo tunatambua kwamba waumini wote wako sawa, si ndio? Hakuna mwenye atasema yeye ni tofauti kwa wengine. Tumsifu Yesu. Ama utasema wewe uko na nguvu zaidi. Tumsifu Yesu. Maybe hizo nguvu zako ni pale nje, lakini ndani ya Yesu Kristo tunatambua kwamba sisi wote tu pamoja. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo waamini wote hata kama wanashiriki mahali fulani, wote wako sawa. Tumsifu Yesu. Waamini wote ni familia moja bila kutambulishwa kanisa lao. Waamini wote ni familia moja. Tunaona kwamba waamini wote ni familia moja bila kutambulisha kanisa lao.
Tunaona kwamba waamini wote ni familia moja bila kutambulisha kanisa lao. Waamini wote ni familia moja bila kutambulisha kanisa lao. Sisi wote tunakuwa familia moja. Tumsifu Yesu. Yeyote yule ambaye amempokea Kristo ama yule yoyote ambaye Kristo yu ndani mwake afahamu kwamba sisi wote ni familia moja. Tumsifu Yesu. Kwa hiyo mwamini, ukijua kwamba familia yako wako mahali fulani, tumsifu Yesu, inafaa ujitambue kwamba haufai kukosa mahali pale. Tumsifu Yesu. Wakati wowote unapohitajika mahali pale, unaweza ukasaidia mwingine ama anahitaji msaada wako. Tumsifu Yesu. Haufai kukosa mahali pale kwa sababu we ni mwamini na mmekuwa tayari familia moja. Tumsifu Yesu. Mnapokutana ama mnapokuwa katika maombi kwa upamoja, vitu zinasonga mbele. Tumsifu Yesu. Tambue kwamba tunakuwa familia moja tunapompokea Yesu ndani mwetu. Tumsifu Yesu.
Amen.
Mtu anapoamini tu anafaa aungane katika kanisa lake la mahali na kuwa committed mahali pale. Tumsifu Yesu.
Yeah.
Tunaona kwamba mtu unapompokea Kristo katika maisha yako, unafaa uungane katika kanisa lako la mahali na kuwa committed pale na kuwa familia moja ndani ya Kristo. Tumsifu Yesu. Huwezi sema wewe ni mwamini wa mahali fulani. Tumsifu Yesu. Ili hali hatukuoni. Tumsifu Yesu. Ili hali tunakuona mara moja tu kwa mwezi. Tumsifu Yesu. Inafaa tukuone zaidi ndio tujue kwamba tuko pamoja. Tumsifu Yesu. Tunapokutana sisi wote kama familia moja, tunaweza kusongesha injili ya Yesu siku zote mbele. Tumsifu Yesu. Tunaweza kujifundisha wote kwa pamoja ili tuweze kuona ukuaji wa kila mmoja. Tumsifu Yesu. Ni vizuri tukijifundisha wote na kuona ni jinsi gani tunakuwa. Tumsifu Yesu. Hatutaki mtu wa kubaki nyuma. Tumsifu Yesu. Tukisonga mbele ni vizuri tukisonga wote kwa pamoja. Tumsifu tena. Ni vizuri ukiona mwenzako, ni vizuri sana mkiwa wote mnaendana katika njia moja. Tumsifu Yesu. Isiwe mmoja anaenda katika njia hii na mwingine anaenda katika njia ile. Tumsifu Yesu. Tunahitaji tuenende wote katika njia moja. Tumsifu tena. Pia mwamini yeyote ili kujitambulisha mahali pale ni wewe uwe unahudhuria mikutano zote. Unaweza ukanufaika na kanisa lako la mahali unapohudhuria mikutano zote. Tumsifu Yesu. Pia unaweza ukadumu kwa kuhudhuria mikutano zote, sio unaenda leo hadi tena mwezi au miezi mbili zipite ndio huje tena. No, kwa sababu ni njia mojawapo muhimu sana, sio suala la kuchagua. Tumsifu Yesu. Unafaa tufahamu kwamba the more unaenda mahali kila wakati, the more unapata kujifundisha zaidi. Tumsifu Yesu. Hata mtoto anapoenda shule, anaenda leo, kesho aendi, kesho kutwa anaenda, kesho hiyo ingine aendi. Tumsifu Yesu. Hakuna venye atapata kukua. Tumsifu Yesu. Hakuna venye atajifundisha katika maisha yake, kwa sababu kile mwalimu amefundisha leo yeye hajatambua. Tumsifu Yesu. Na hakuna venye mwalimu atarudi nyuma aanze kumfundisha yeye peke yake. Tumsifu Yesu. Anafaa enende na wengine katika masomo yao. Tumsifu Yesu. Ndio at least waweze kusonga wote mbele pamoja. Tumsifu Yesu. Kwa hiyo mwamini mzuri, tumsifu Yesu, aliye na Yesu ndani mwake siku zote inafaa usikose katika mikusanyiko au mikutano mahali pale unapohudumu. Tumsifu Yesu. Ndio upate kukua zaidi katika maisha yako. Kanisa lako la mahali ni familia moja au ni utambulisho wako katika Kristo. Kanisa lako la mahali ni familia moja au ni utambulisho wako katika Kristo.
Kanisa lako la mahali ni familia moja au ni utambulisho wako katika Kristo. Tumsifu Yesu. Katika maisha ya kawaida tunaona kwamba katika nchi hii yetu ya Kenya ni lazima upate kitambulisho ile inaitwa ID ndio ujulikane kuwa wewe ni Mkenya. Tumsifu Yesu. Ni lazima ukuwe nayo ndio tutambue kwamba wewe ni Mkenya. Tumsifu Yesu. Hata mtoto mdogo kuna kale kakadi anapewanga. Tumsifu Yesu, ndio apate kujulikana. Sasa ndio tukutambue kwamba wewe ni mwamini. Tumsifu Yesu. Inafaa ukuwe na kitambulisho yako ndani ya Kristo. Tumsifu Yesu. Kupitia kukutana na wengine. Tumsifu Yesu. Tunatambua kwamba wewe u pamoja nasi. Tumsifu tena. Nipate msomaji. Kitabu cha Hebrews chapter 10 verse 24 to 25. Kitabu cha Waibrania. Waibrania 10:24 to 25.
Waibrania 10:24 inasema, tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile kuwa inakaribia.
Tumsifu Yesu. Inatuambia kwamba tukaangaliane sisi kwa sisi. Tumsifu Yesu. Na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri, wala tusiache kukusanyika pamoja. Tumsifu tena. Kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri mwonavyo siku ile kuwa inakaribia. Tumsifu Yesu. Tunaona kwamba maandiko inatuambia kwamba tuangaliane sisi kwa sisi. Tumsifu Yesu. Tunawezaje tukaangaliana sisi kwa sisi kama waamini? Mahali pale tunapokutana mnaweza mkatiana mioyo. Tumsifu Yesu. Mahali pale ambao mnakutana mnaweza mkasaidiana ni kwa ajili ya njia moja ama nyingine. Tumsifu tena. Kupitia maombi unaweza ukasaidia mwenzako. Tumsifu Yesu. Lakini kama mkutani pamoja, hakuna venye utajua shida ya mwingine. Tumsifu Yesu. Hakuna venye utatambua fulani alienda wapi. Tumsifu Yesu. Hakuna venye utafahamu jinsi neno la Kristo inasema. Tumsifu Yesu. Lakini tunapotembea na kuenenda katika njia moja, tunapata kufahamu kwamba kukaa ndani ya Kristo ni kitu nzuri. Tumsifu Yesu. Tunapata kufahamu kwamba kila mmoja anafaa awe anaangalia mwingine. Tumsifu Yesu. Kwa sababu kama sisi ni waamini, inafaa tutembee katika njia moja. Tumsifu Yesu. Katika njia ya upendo kupitia imani pia. Tumsifu Yesu. Inafaa tuenende katika hizo vitu mbili, katika upendo na tuenende pia katika imani. Tumsifu Yesu. Kwa sababu pasipo imani hakuna jambo lolote litafanyika, si ndio? Na hiyo imani inahitaji pia upendo ndani mwako. Tumsifu Yesu. Inahitaji upendo ambao Kristo amekupenda nayo. Tumsifu Yesu. Tunaona kwamba tuelewe kwamba neno kuangaliana inatuambia kwamba neno kuangaliana una maana ya uangalizi. Neno kuangaliana ina maana ya uangalizi ulio kamili. Tumsifu Yesu. Uangalizi ulio kamili ndani ya Kristo. Uangalizi ulio kamili ndani ya Kristo. Unaweza ukaangalia jambo usiharibike kwa kuweka umakini mahali pale, si ndio?
Huwezi ukaweka umakini mahali ambapo haujui. Tumsifu Yesu. Hata tunaambiwangwa mahali kuna hazina ya mtu, tumsifu Yesu, ndipo moyo wake upo. Tumsifu Yesu. Kama hazina yako haipo, huwezi ukaweka umakini mahali pale. Tumsifu Yesu. Si ni ukweli? Mahali mtu ameweka kitu chake, hata taka ikiharibike. Tumsifu Yesu. Kama umepanda mboga, itabidi umeweka umakini mahali pale kwa shamba, si ndio? Upatikane mahali pale, kwa sababu usipopatikana mvua inaweza kuja ikabeba hizo mboga. Tumsifu Yesu. So hiyo yote inahitaji umakini wako mahali pale. Kando na umakini, pia inahitaji wewe upatikane. Tumsifu Yesu. Ndio maana tunaambiwa kwamba mwamini siku zote anafaa akuwe anahudhuria mikutano zake za kanisa za mahali. Tumsifu Yesu. Na neno kuhimizana, tumsifu Yesu. Tumeambiwa kuhimizana katika upendo wa Yesu Kristo. Na neno kuhimizana unamaanisha kuamsha nia na shauku ndani ya mtu. Unaweza ukaamsha nia ndani ya mtu kupitia upendo ambao Kristo anao juu yako, pia na ule ambao uko ndani mwako. Natumai huwezi kukosa kutarajia mazuri ndani ya mwingine. Tumsifu Yesu. Kama mwamini mzuri, tunafaa kuona zaidi katika wenzetu. Tumsifu Yesu. Inafaa tuone upendo zaidi ndani mwao. Tumsifu Yesu. Shauku ndani ya mtu, yani tunaamshana nia katika pendo la Kristo. Tunaamshana nia katika pendo la Kristo. Tunaamshana nia katika pendo la Kristo. Mwamini ana jukumu. Mwamini ana jukumu la kuhakikisha hakuna mtu anarudi nyuma katika mwenendo wa kuoneana katika kazi njema, na pia hakuna mtu amelemewa, na pia hakuna mtu analemewa. Tumsifu Yesu.
Amen.
Tunapotiana mioyo na kuhimizana sisi kwa sisi, tumsifu Yesu. Hapo ndipo utapata kufahamu kwamba neno la Kristo, au inafaa ujifunze namna gani ya kufahamu neno la Kristo. Tumsifu Yesu. Kupitia pendo lake unaweza ukafundisha mwingine ni namna gani unaweza ukaelewa zaidi kupitia neno lake. Tumsifu Yesu.
Amen.
Ndio sababu kuhudhuria mikutano zote zina manufaa. Ndio sababu kuhudhuria mikutano zote zina manufaa kwa mwamini, kwa sababu hawezi kuhimiza mwingine kama hamkutani pamoja. Haezi kuhimiza mwingine kama hamkutani pamoja. Hawezi kuhimiza mwingine kama hamkutani pamoja. Tumsifu Yesu. Enyewe kusema kweli, huwezi ukajua mtu fulani ako na shida gani. Tumsifu Yesu. Ama anapitia changamoto gani kama mkutani na yeye amuwasiliani. Tumsifu Yesu. Utakosa kujua, si ndio? Kwa sababu kama mnakutana pamoja, nitasema shida zangu kwa mwingine. Tumsifu Yesu. Ama nitamwambia anisaidie katika jambo hili, anisaidie kwa maombi. Lakini nisipokutana, hakuna vile nitanufaika nayo. Tumsifu Yesu. Hakuna vile nitasaidika. Tumsifu Yesu. Ndiposa tunafaa tukutane pamoja.
So, kuna kitu naona hapa. So mwandishi anasisitiza watu kukutanika. Maana ukienda kwa next verse inasema msiache kukutanika kama wale wengine ambao huwa hawakutaniki. Maana kuna baadhi ya watu hawapendi kukutanika, hawapendi kuja kwenye kanisa la mahali. So maana yake kuhimizana tu hapa ni so maana yake wacha tuseme kwamba ukikaa kwa nyumba hautahimiswa. So inamaanisha wakati uko kwa nyumba umefunjika moyo, mambo hayaendi vizuri, usiache kufanya nini? Kukutanika na wengine.
Maana utakapokuja kukutanika na wengine, hapo sasa ndio hapo ndio utafanya nini? Anasema hapo ndio anasema tuangaliane sisi kwa sisi. So tunaangaliania wapi? Anasema tukutanike pamoja, ndio tutajua shida ya kila mtu, ndio tutajua ukuaji wa kila mtu. Alafu anasema na kuhimisana, kuangaliana maana yake tuhimisane katika upendo ambaye ndio kasi nzuri. So mwandishi asemi watu wahimisa, achasisitiza watu kwenda kutafuta kwa nyumba. Anahimiza sana unapokuja, hapo ndio utaimiswa, hapo ndio mtaangaliana. Unaona, hapo ndio mtaamshana nia. Nilikuwa nimerudi nyuma kwa mambo ya Mungu, nikija kanisani, hapo ndio kunawashwa moto. Maanake nitakuwa revive tena, nitaashwa moto ndani yangu. Nia yangu ilikuwa imetulia, imerelax, nitaamushwa katika neno la Mungu. Sasa mwandishi anasisitiza sana watu kukutanika. Maana unajua kuna waamini wengi hawataki kukutanika.
Yeah.
Mtu anakosa kuja leo, anakosa kuja kesho, alafu asipotafutwa atasemaje?
Watu waona upendo.
Hawana upendo. Lakini hapa huyu mwandishi anasema msiache kukutanika. So kuangaliana ni wakati ambapo mmekutanika. Msipokutanika inamaanisha hakuna kwa, mtaangalianaje, mtachengwaje, mtaimisanaje, kwa sababu hakuna mkutano yote. Yeah.
So ni vizuri kukutanika. Mwamini anafaa kuweka kipaumbele mambo ya Mungu siku zote. Mwamini anafaa katika maisha yake aeke kipaumbele mambo ya Mungu. Mwamini anafaa kuweka kipaumbele mambo ya Mungu. Mwamini anafaa siku zote katika mambo ya Kristo Yesu ziwe the first priority. Tumsifu Yesu.
Amen.
Ndio at least hata maisha yako yasididimie tu mahali pale. Tumsifu Yesu.
Yes.
Unapoweka kipaumbele katika maisha ya Mungu, tumsifu Yesu, au unapoweka kipaumbele katika mambo yake, Kristo atazidi kukutia mioyo zaidi. Tumsifu Yesu. Kupitia pale kujifundisha neno lake, unapata kufahamu zaidi, zaidi na zaidi, na hapo ndipo mwamini anaweza kukua kupitia pale kujitambua na kufahamu kwamba anafaa aiweke kipaumbele mambo ya Yesu Kristo, si mambo yake. Tumsifu Yesu. Hatusemi sasa usiweke mambo yako, lakini tunasema wacha ya Kristo Yesu yawe yatangulie kwanza, ndiposa yako yafate. Lakini unapoweka mambo yako yatangulie, itakuwa vingumu kidogo. Tumsifu Yesu. Kwa kweli mwamini anafaa aeke kipaumbele mambo ya Mungu. Tumsifu Yesu. Kwa sababu gani? Kama sai ukiwa kama mchungaji, tumsifu Yesu, ukakuwa mchungaji wa mahali fulani, tumsifu Yesu, inafaa utambue utakuwa na kanisa lako. Tumsifu Yesu. Juu kama mchungaji ukisema uweke, natoa mfano, kama mchungaji useme utaweka mambo yako mbele, tumsifu Yesu. Kwanza waumini bado hawajajaa mahali pale, tumsifu Yesu. Lakini unapoweka kipaumbele katika kuhubiri neno ya Kristo, tumsifu Yesu, utapata waumini kupitia injili yako. Tumsifu Yesu. Unapoeneza injili yako katika mataifa, utapata kueneza neno lake Kristo. Tumsifu Yesu.
Amen.
Lakini mambo yako yanapokuwa kipaumbele, hakuna vile utasonga hatua baada ya nyingine. Tumsifu Yesu. Utakuwa mahali pale wakati wowote, hakuna siku utasonga hatua. Tumsifu Yesu. Unaweza ukasoma First Timothy, Timotheo wa kwanza 3:15.
Timotheo wa kwanza 3 mstari wa 15. Lakini nikikawia Lakini nikikawia upate kujua jinsi wapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu, iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli.
Inasema, acha nianzie 14. Inasema, na kuandikia hayo nikitaraji kuja kwako hivi karibu. Tumsifu Yesu. Lakini nikikawia upate kujua jinsi iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu. Tumsifu Yesu. Iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli. Tumsifu Yesu. Hapa tunaelewa kwamba ni namna gani ama ni umuhimu gani wa watu kukutana katika nyumba ya Mungu. Tumsifu Yesu, ambalo ni kanisa. Tumsifu Yesu. Paulo anatuelezea kwamba mahali pale katika nyumba yake inafaa kuenenda katika, anatuelezea kwamba waamini wanapaswa kuenenda kulingana na vile iwapasavyo. Tumsifu Yesu. Tunaona kwamba mwamini hafai kuenenda katika njia yake yeye mwenyewe ambaye anajitambua. Hapana, tunafaa tuenende katika njia ambayo iwapasavyo. Inatufaa haje kupitia upendo wake Yesu Kristo. Tumsifu Yesu. Tunapoenenda katika upendo wa Yesu Kristo kupitia imani, tunaweza kusonga mbele. Tumsifu Yesu. Ndio tunaona kwamba mahali pale nyumba ya Mungu mahali pale ni kanisa.
Yeah.
Nyumba ya Mungu mahali pale ni kanisa la Mungu, iliyo kanisa la Mungu. Akaongezea akasema aliye hai. Tumsifu Yesu. Kanisa la Mungu ni nguzo la kweli. Tumsifu Yesu. Amesema Paulo kwamba kanisa la Mungu ni nguzo pia. Tumsifu Yesu. Ni nguzo la kweli. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo katika kanisa lako la mahali, wewe kama mwamini inafaa uenende na vile inatakikana. Tumsifu Yesu. Kwa sababu kila mahali, hatukwenda mahali popote, hakuna mahali hakuna sheria. Tumsifu Yesu.
Amen.
Kila mahali kuna sheria zake. Tumsifu Yesu. Kuna sheria ni pale. Tumsifu tena. Kwa hiyo kama mwamini sisi hatujaweka sheria mara sijui ufanye hivi. Hapana. Sisi tunataka tuenende kupitia kuhimizana ndani ya Kristo. Tumsifu Yesu. Ili ukaweze ukasaidia mwingine mahali pale ambaye anakuhitaji. Tumsifu Yesu. Psalms, Zaburi 122 1 hadi 9. Zaburi 122 1 hadi 9.
Zaburi 122 kuanzia 1 inasema, nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana. Miguu yetu imesimama ndani ya malango yako, e Yerusalemu. E Yerusalemu uliyejengwa kama mji ulioshikamana. Huko ndiko walikopanda kabila kabila za Bwana. Ushuhuda wa Israeli walikushukuru jina la Bwana. Maana huko waliviweka viti vya hukumu, viti vya enzi vya mbari ya Daudi. Utakieni Yerusalemu amani, na wafanikiwe wakupendao. Amani na ikae ndani ya kuta zako, na kufanikiwa ndani ya majumba yako. Kwa ajili ya ndugu zangu na rafiki zangu, niseme sasa, amani ikae nawe. Kwa ajili ya nyumba ya Bwana Mungu wetu, nikutafutie mema.
Tumsifu Yesu. Natuambia kwamba nalifurahi waliponiambia na tuende nyumbani kwa Kwa Bwana. Miguu yetu imesimama ndani ya malango yake. E Yerusalemu, e Yerusalemu uliyejengwa kama mji ulioshikamana. Huko ndiko walikopanda kabila za Bwana, ushuhuda kwa Israeli. Walishukuru jina la Bwana, maana huko viliwekwa viti vya hukumu. Tumsifu Yesu. Viti vya enzi vya mbari ya Daudi. Utakieni Yerusalemu amani na wafanikiwe wakupendao. Amani na ikae ndani ya kuta zako na kufanikiwa ndani ya majumba yako. Kwa ajili ya ndugu zangu na rafiki zangu, niseme sasa amani ikae nawe kwa ajili ya nyumba ya Bwana Mungu wetu, nikutafutie mema. Tumsifu Yesu. Tunaona mahali pale kwamba walifurahi walipoambiwa twende nyumbani kwa Baba. Tumsifu Yesu. Kwa sababu pale nyumbani kwa Baba kuna mambo mengi. Tumsifu Yesu. Tunaona katika verse 9 inasema kwamba kwa ajili ya nyumba ya Bwana Mungu wetu nikutafutie mema. Tumsifu Yesu. Ukienda nyumbani kwa Baba kuna mema zaidi na zaidi. Unaweza ukaandika mna mema ndani ya Bwana. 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 Unaweza kuongezea Yesu Kristo. Mna mema ndani ya Bwana. Tumsifu Yesu. Kila mmoja saa hii akiambiwa mahali kuna mambo mazuri, hakuna mwenye atakataa kwenda. Tumsifu Yesu. Kila mmoja atakimbia na atataka kukua wa kwanza. Tumsifu tena. Atakimbia zaidi kwa sababu anataka aende akaone yale mema ambayo yako mahali pale. Tumsifu Yesu. Ndiposa tunaona mahali hapa kwamba Daudi alifurahi. Tumsifu Yesu. Kwa sababu alitambua kwamba kwa Yesu kuna mema. Kupitia neno lake wanazidi kuona utukufu na upendo ndani mwake. Tumsifu Yesu. Tunaona kuwa Daudi alijua kuwa kuna mema nyumbani mwa Bwana. Tunaona kwamba Daudi alijua kuna mema, kuwa kuna mema nyumbani mwa Bwana. Daudi alijua kuna mema nyumbani mwa Bwana. Elewa kwamba nyumbani mwa Bwana ni kusanyiko la waamini. Elewa kwamba nyumbani kwa Bwana, elewa kwamba nyumbani mwa Bwana ni kusanyiko la waamini, ni familia yako wewe. Kwa hivyo mwamini yeyote hafai kukosa kuwa pamoja na familia yake. Tumsifu Yesu.
Amen.
Tunaona kwamba nyumbani kwa Bwana ni kusanyiko la waamini. Kama hujafahamu vizuri, unaweza ukadhani unaambiwa uende, utaenda mbinguni. Tumsifu Yesu. Utaambiwa ufanye mema hapa duniani ndio uende mbinguni, usitende dhambi.
First Timothy chapter 3:15 imeshatufafanulia nyumba ya Mungu, nyumbani mwa Mungu maanake ni kanisa la maana.
Kanisa la mahali. So tunatambua kwamba kanisa la Bwana ni mahali pale ambapo waamini wanakusanyika, si ndio? Wanakusanyika ni kwa ajili ya neno la Kristo. Unaweza ukasoma Wagalatia 6, tukimalizia Wagalatia 6 mstari wa 7 hadi 10.
Wagalatia 6 mstari wa 7.
Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake, tusipozimia roho. Kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamaa ya waaminio.
Maandiko inatuambia kwamba msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Tumsifu Yesu. Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye kwa roho. Sijamalizia vizuri. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu. Tumsifu Yesu. Bali yeye apandaye kwa roho, katika roho atavuna uzima wa milele. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi, na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamaa ya waaminio. Tumsifu Yesu. Tumeambiwa kwamba tutende mema kila wakati. Tumsifu Yesu. Tusichoke kutenda mema. Tumsifu Yesu. Mwamini siku zote anafaa atambue kwamba inafaa utende mema. Tumsifu Yesu. Haijalishi ni hali gani, haijalishi ni mtu amekukwaza kwa kiwango kigani. Tumsifu Yesu. We tenda mema katika maisha yako. Tumsifu Yesu. Amesema atakulipa kadri ya vile utapanda. Tumsifu Yesu. Jamii ya waamini ni jamii ya imani. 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 Hivyo tunafaa kuenenda katika imani na upendo wa Yesu Kristo. Hivyo tunafaa kuenenda katika imani na upendo wa Yesu Kristo. Tunafaa kuenenda katika imani na upendo wa Yesu Kristo katika kila jambo tunalolifanya. Tumsifu Yesu. Usisahau kwamba tumesema inafaa uenende katika imani na upendo. Tumsifu Yesu. Sijui mbona nalipenda kusema hivyo. Tumsifu Yesu. Kwa sababu imani pamoja na upendo zinaendana pamoja. Tumsifu Yesu. Ukifanya jambo na ukiwa na upendo ndani mwako itakuwa vizuri. Tumsifu Yesu. Hivyo basi ni vyema sana kila mwamini. Hivyo basi tunamalizia. Hivyo basi ni vyema sana kila mwamini kuhudhuria mikutano mifululizo ndio aweze kukua kiroho. Hivyo basi ni vyema sana kila mwamini kuhudhuria mikutano mifululizo ndio aweze kukua kiroho. Hivyo basi ni vyema sana kila mwamini kuhudhuria mikutano mifululizo ndio aweze kukua kiroho. Kuhudhuria mikutano mifululizo ndio aweze au uweze kukua kiroho. Tumsifu Yesu. Ukitaka kuona ama kupata ukuaji wako, ni wewe mwenyewe uchukue hatua. Tumsifu Yesu. Wa kusema kuanzia leo nitakuwa nitahakikisha kwamba nisikose katika kusanyiko la mahali. Tumsifu Yesu. Ni wewe mwenyewe utambue kwamba Inahitaji upatikane mahali pale, ndio wengine wakisonga mbele na wewe uweze kusonga mbele. Tumsifu Yesu, ili kazi ya Yesu Kristo iweze kuonekana. Tumsifu Yesu, maana yeye amesema tuenende katika njia ya upendo na imani. Tumsifu Yesu. Tutamalizia hapo kwa leo, tutaendelea wakati mwingine. Yesu wa amani azidi kuwabariki.